Na elimu ile ya udogoni ndo inakuwa iko vizuri zaidi kuliko elimu ya kuitafuta ukubwani. Yote masala anaambiwa asiyazingatie. Mola wako ni mkarimu sana, pamoja na yote hayo atakupa tu elimu. Yeye ndo aliyekuamrisha na yeye ndo aliyokupa yeye dhamana kwamba atakupa tu elimu. Sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha na hutosahau. Illa ma sha Allah, isipokuwa ikitokezea umesahau kitu hicho Allah kataka ukisahau. Kuna vitu utapewa kwa muda tu, ina matumizi ya muda. Muda ukiisha utavisahau, lakini yale anayotaka Mola wako yabaki, utasomeshwa na hutosahau. Wewe soma tu. Iqra, soma. Wa rabbukal akram, Mola wako ni mkarimu sana, atakukirimu elimu. Usizingatie mazingira ulionayo. Alladhi, Mola wako ndiye ambaye allama bilqalami. Elimu yote unayoiona kwa watu duniani wanasoma kwa msaada wa kalamu. Wanaosoma kuanzia shule ya msingi, sekondari, mpaka chuo, mpaka wakafika elimu kubwa kubwa, lazima wapitie maandiko ya waliosoma zamani. Kachukua kitabu hichi, kachukua kitabu hichi, kachukua kitabu hichi. We ukisoma vitabu ni maandiko ya kalamu za waliopita. We unaongeza maarifa baada ya kile kilichoandikwa, unajifunza, alafu unajituma kufanya research. Allah akitaka anakupa maarifa mapya, na we hivyo hayo maarifa mapya unayoyapata unayaandika, yanawasaidia wengine wanaokuja. Ndio maana dunia inaboreka kila siku. Research za waliopita wananufaika nazo waliopo sasa, na research za watu wa sasa watanufaika nazo wanaokuja baadaye. Kwa hiyo Mola wako amewaelimisha wanadamu, elimu yote wanaonufaika nayo wanadamu, basi Mola wako ndo kafanya hivi, kamuandaa mwanadamu akampa vipawa hivi vya kusoma, na kwa msaada wa kalamu watu wanajua mengi yaliyohifadhika. Kama kila aliyekuwa na elimu akeshakufa hakuacha kitu, basi dunia ingekuwa huku mwisho inakoenda watu wanakuwa wajinga zaidi, lakini wanakuwa watu werevu zaidi kwa sababu ya kupitia records za watu waliopita kabla yao. Allama al-insana, Mola wako amemwelimisha mwanadamu ma lam ya'lam, mambo ambayo kama sikuelimishwa na Mola wake katu binadamu asingeyajua. Sasa kwa kumalizia, tuende kwenye mada kwamba kuna mambo yalifanyika baada ya huyu mtume kuja na hii vision yake. Wale mahasimu zake makafiri wakatambua, alipohubiri tu la ilaha illa Allah, wakajua sasa tunanyang'anywa ulua wetu, tunanyang'anywa nguvu zetu, tunanyang'anywa tawala zetu, tunanyang'anywa sijui umaarufu wetu. Wakafahamu kwamba tuache tulivyo navyo sasa, tufate mpango mpya wa Mola Muumba. Na watu wameshajiimarisha kwa muda mrefu, wana vitu vyao, wanajitangaza duniani. Kwa hivyo wakaona tutaporomoka madarakani, sasa eti tumtii huyu. Wakamwangalia huyu anayesema yeye kama yeye, wakasema haiwezekani. Kwa hiyo wakaanza kubishana naye. Kitu kimoja napenda nitanabaishe, watu wote duniani mpaka hao wanaoitwa makafiri, hakuna anayekana uwepo wa Mungu, the creator, awe Yahudi awe Mkristo, ndo makafiri wa ahlul kitabu, watu wa kitabu, awe pagani, wote wanajua neno Mungu, isipokuwa wanalitumia kwa maana tofauti. Wanajua kuwepo creator, muumba, wote wanajua, lakini wana interest zao binafsi watu kwa mujibu wa vikundi vyao. Ili napenda nitanabaishe, hata kafiri akifa, wale ndugu wa marehemu hulia, wakasema tunausindikiza mwili wa marehemu, tunamwomba Mungu aulaze mahala pema peponi. Hata makafiri wanaitaka pepo. Na napenda nitanabaishe hilo. Lakini ukinzani mkubwa kati ya watu na huyu mtume, au kati ya watu na watu walioshika dini ya kumwabudu Mungu mmoja, ukinzani mkubwa uko wapi? Uko kwenye vitu vya mada, vitu vya mada. Sasa watu huangalia maslahi yao, Kuangalia nafasi zao, wakasema sisi tukishika dini hapa tumeharibikiwa. Kama mtu mwizi kawa tajiri kwa kuiba, kaaminiwa kwenye ofisi ya umma, yeye ndo katajirika kwa pale. We msomee dhambi za wizi, utizame kama hakukuweka jela. Mwambie hii dhambi. Tena hata we Muislamu mwenzio, mnanifahamu, awe Muislamu alhaji, lakini kwenye maslahi yake, ukicheza kwenye anga za kuingilia maslahi yake mtakosana, hata wewe ukiwa shehe. Hii ndiyo taswira iliyopelekea Mtume kugombana mpaka kupigana vita na hawa mahasimu wake. Sio kwamba hawajui kuwa kuna Mungu, wanajua, lakini walimwangalia yeye kama mtu binadamu kama wao, halafu wakaona huyu anajitafutia heshima, sote sisi tu bow down kwake, tupige magoti tumnyenyekee yeye. Haiwezekani wakati sisi ndo waheshimiwa hapa for so long. Mnanifahamu eh? Katika sura ya 38 aya ya kwanza mpaka ya 10, sitozisoma zote, lakini nitanukuu baadhi ya vitu kwenye hizo, nyinyi wenyewe mtakwenda kupitia. Sura ya 38 hii ni suratu Sad. Sad wal Qur'ani dhikri bal alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Ninaapa na harufi ya Sadi na ninaiapia Qur'ani yenye mawaidha, ukumbusho kwa watu. Mola Muumba ndo mwenye hizo aya, ni maneno yake hayo. Bali alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq, pamoja na kujitangaza kwamba haya maneno ni yangu, nasema mimi nayafikisha kwa viumbe wangu, lakini wale wanaonikufuru, bali alladhina kafaru, lakini wale wanaonikufuru ambao hawataki kwenda kwenye mpango wangu, fi izzatin wa shiqaq, wanapenda sana kujitukuza hawa bwana, na wanapenda sana ku create divergence kati yangu na wao. Mimi nataka waende kulia, wao maslahi yao wanaona yako kushoto. Wanahisi wao izza walionayo wameipata huku kushoto. Sasa wewe unawataka watoke kushoto warudi hapa njia panda, wapite njia ya kulia, hili kwao linakuwa gumu. Mtu anajiona yeye aziz, lakini uazizi wake ameupata kwa sababu ya pombe. Ana night club, ana mabaa, ana hivi na hivi, ana vikundi vya majambazi wa kutumia silaha. Na hivi vitu usione vina wenyewe. Wewe unamtaka hivi vitu aviache, vina destroy jamii yetu, lakini yeye kapata nguvu duniani kwa hivi, kaajiri watu, ana maaskari, ana wanasheria na kila kitu kwa hii batili yake. Wewe unamwambia bwana, acha hiyo, toka njoo huku, kwake inakuwa ngumu. Fakaannama mtu ambaye kafiri, ukimsomea aya za Allah, ukimtaka aache madhambi aje kufata mambo ya haki, basi huwa anajisikia kama anapanda mbinguni bila ya nyenzo ya kupandia. Ule ugumu anauona kama kaambiwa apande mbinguni bila ya nyenzo, hapana lifti, hapana ngazi, hapana chochote, anaambiwa nenda mbinguni, kwake yeye inakuwa inashindikana. Kwa hiyo Allah anasema bali alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq, hawa makafiri wao wanachoangalia ni izza, power walionayo ilitokana na hii batili yao walionayo. Sasa na Mtume pamoja na kwamba wenyewe watu wa Maka walimsifia as-Sadiqul Amin, watu wa Maka siku ambao Mtume kafanya hijra, wengi katika waheshimiwa pale amana zao walikuwa wamemwekea yeye, ndo mtu mwaminifu peke yake. Wengine wenzao wangewapa wangelizipotezea mbali wakala, lakini walikuwa wanampa mpaka amana zao za mali. Na siku mtu akihitaji mali yake anaenda kuchukua kama alivyoiweka.
Vile alivyoifunga siku ya kumkabidhi anapewa vile vile, sio kwamba alijikopesha, sio kwamba alijikopesha akatumia halafu akamtafutia akampa. Anatunza amana zao vizuri. Kwa hiyo walikuwa wanamjua. Walichokuwa wanampingia ni kwamba sisi sasa itabidi sote tushuke chini, yeye ndo awe kiongozi apae juu. Hili hawakuliridhia. Kama halakna min qablihim min qarni fanadau wala tahina manas, tumeangamiza watu wangapi kabla ya huyu mtume wa mwisho? Tulishatuma mitume wetu kwa watu wao, wakawakana, wakawabeza, wakawasumbua. Tulipofanya maamuzi yetu, ile adhabu yetu ikishuka kwa watu, watu huja wakatuomba sasa, wakanyenyekea. Yani adhabu ya Allah ikishuka, watu wote hujua sasa hii ni adhabu. Wote wanamtambua Mungu wakati ule adhabu ikishuka, na wanamuomba kwa ikhlasi kabisa. Lakini adhabu ikishashuka, dua haisikilizwi tena. Adhabu ikishashuka, hakuna toba tena. Wala tahina manas, hapana pa kutokea tena. Wamebembelezwa we muda mrefu, wakashikilia mambo yao, wanashindana na mtu aliyopo mbele yao, lakini wanakataa kuutambua wadhifa wake. Huyu mtu ni mtume wa Mungu. Adhabu ilipokuja kwa hao waliokuja, waliomba msaada kwa Allah, waliomba msamaha, lakini ilikuwa too late, walichelewa, hawakupata tena faraja, wakafa vibaya. Sasa mbinu ambazo watu wa huyu mtume wetu walizitumia kumdhibiti ni maarufu, mtazipitia haraka haraka, mnazifahamu. Kwanza, siku ya kwanza tu alipoanza kuhubiri, na alianza kuhubiri siri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipotoka kule Gharu Hira akaja zake nyumbani, na kile kitendo kilichojiri kule Gharu Hira kilimpa woga kidogo katika nafsi yake, kama maumbile ya binadamu yalivyo, ni jambo geni kwake. Karudi nyumbani anajisikia homa, akamwambia mke wake Mama Khadija, dathirini, dathirini, nifunike nifunike, au zamiluni zamiluni, nifunikeni nifunikeni. Zikashuka ya ayuhal muzammilu qumi llaila illa qalila, wewe unajifunika funika, simama simama usiku isipokuwa muda mdogo. Akapewa majukumu ya ziada, kwa kila siku anapewa maelekezo nini afanye. Kwa hiyo akaanza kutekeleza majukumu yake siku ile ile. Au kum faandhir, simama uonye watu. Wewe ushapewa jukumu alafu unalala unajifunika saa hizi. Huu ndo wakati wa kufanya kazi, kafanye kazi. Kwa hiyo akatoka kufanya kazi, lakini alianza kufanya kazi kwa siri. Anawatafuta watu kwa kuwajua, fulani kwa ninavyomfahamu, hata kama nitampa fikira hii akiikataa hatonikomalia akanifanyia jeuri. Alikuwa anawafuata watu kwa hivyo. Na wale waliokuwa wamebeba fikira yake waliomkubalia, akawaambia jukumu lenu na nyinyi munisaidie kama ambavyo ninafanya na nyinyi mfanye. Wakaanza kulingania hivyo kwa siri, lakini athari ilipatikana ya huku kulingania kwa siri. Wengine walikuwa wanafahamu hoja na dalili zinazotolewa wakasilimu. Wengine hawakufahamu hoja na dalili kwa haraka haraka wakapinga. Lakini kwa sababu ndio jambo la siri, wale waliopinga walikuwa na wao wanalisambaza lile jambo, wanaambizana wenyewe kwa siri, jamani, mnajua kilichopo? Hatujui. Pana mtu hapa mjini kwetu kaja na habari mpya, anadai yeye mtume wa Mungu. Haitawezekana wapi? Haiwezekani. Itakuwaje sasa? Anafurutu ada tena, anataka mamlaka huyu, anataka sote tumheshimu. Mungu atamtuma yeye bana, yeye kama nani? Ikaenda hivyo, walioamini wakajikuta ni ndugu, wanakutana, wanatafutana, wanapanga mambo yao siri, na wanaopinga wakajikuta ni ndugu, wanaambizana, wanatafutana, wanapanga mikakati yao ya kukabiliana na hili jambo. Kwa hiyo vuguvugu hili, hawa hukaa vikao vyao wakatoa maazimio, Wanaopinga na waumini nao wanakaa vikao vyao na kiongozi wao, wanapewa maelekezo na wanayafanyia kazi. Jambo hili lilipofukuta pale Maka, pakazaliwa sasa resistance. Hawa wanaopinga wakasema, tukamwachia huyu jamaa na fikira yake hii atatumaliza. Ili jambo tulidhibiti mapema. Kwa hiyo kitu cha kwanza walichokifanya ilikuwa ni vitisho. Wale wanaojulikana wamesilimu wakawa wanatishwa, wanateswa, adhabu mbaya mbaya wanapewa. Kwa lugha yetu ya watu wetu wa leo wanasema iwe fundisho kwa wengine, watu wengine waogope. Bana, kama hujitaki wewe jiunge na hawa jamaa. Kama hujitaki sikiliza fikra ya Muhammad. Kwa hiyo wakatumia vitisho, wakajiunga pamoja, hata kama walikuwa wana magomvi yao ya kikabila, lakini sasa wakakuta watengeneze nguvu yao iwe kubwa. Fakhtalafa alahzabu min bainihim fawailun lilladhina kafaru min adhabi yawmin alim. Wakajikuta wanatengeneza ahzab, teams, vyama, ili wawe na maazimio ya pamoja, nguvu yao iwe kubwa, wadhibiti nguvu ya huyu jamaa ambaye wanahisi fikra hii ikipokelewa na watu, sisi hatuna mamlaka tena, tumepoteza uongozi, dhamana zote tulizonazo zimeanguka. Kwa hiyo wao wakakabili hiyo kwa vitisho na mateso, ili watu waogope kuifuata hii dini. Jambo la pili walilolifanya, walitumia propaganda. Hii ni silaha maarufu, kwa sababu ukafiri hauishi mpaka kitakuja kiyama, na imani bado ipo. Huu kinzani utakuwa unaendelea tu, na wanaokufuru sasa huwa wanapitia historia ya wenzao wa zamani, wakajifunza tu na kuboresha, wakasema hawa walikosea hapa, si tutaboresha. Walizembea hapa, Firauni alizembea hapa, ndo maana akafeli. Sasa sisi tutafuata yale yale ya Firauni, lakini tutaboresha kidogo ili tukwepe lile ambalo yeye lilimdhuru. Wewe ukisoma upande wa imani, basi na wao wanasoma upande wa kufuru. Wewe ukiisoma Qur'ani positively, wao wanaisoma Qur'ani negatively. Wapo. Kwa hiyo wanaendesha mambo yao kwa propaganda. Propaganda sina haja ya kuifafanua, mnaifahamu nyote, na inafanya kazi mpaka leo. Ya kizungu wanasema we create a lie then we repeat it 100 times, kuwapigia watu hata kama wana imani. Sisi tunatengeneza uongo fulani hivi, tunautangaza sana kiasi mara 100 au zaidi. Uongo unatangazwa, unaingia masikioni kwa watu mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Hatimaye jambo linalokaririwa mara kwa mara, watu wanalizoea, wanalihisi ni kweli,